Refresh.
And it's another beautiful day. Obviously, ni siku ya Boxing Day, that's after Christmas. Tunafungua fungua zawadi siku ya leo na tunakufungulia pia zawadi ya Refresh, where we have Stereo leo kwenye Refresh. And straight to the point, let's talk about your album, The African Sun, ambayo imeshatimiza mwaka hadi sasa tangu itoke. But it's only a month ago ndo umeanza kuiuza, kitu ambacho kimewasurprise watu wengi. Why the long gap na ni sababu zipi zilizopush hadi kuamua kufanya hivyo?
Labda niweke sawa hapo kidogo. Album ya African Sun ilitoka mwaka 2012, au sio? Ikiwa na jumla ya nyimbo 20. Na niliuza wakati ule nikaiweka ndani. Nikaiweka ndani kwa sababu nilikuwa nataka niwape watu nafasi, kwa sababu mfumo wa mauzo ya album Tanzania haukuwa umekaa vizuri. So tunashukuru siku hizi kuna mambo mengi, kuna ma platforms kibao na nini na nini, naona watu wengine wanaweka huko maalbamu yao na nini na nini, lakini sikutaka pia kufanya, napenda kufanya mwenyewe. Wasafi Festival tangu imeanza, muona nimekuwa naiongelea tena. Sasa bwana, mtu yote anayetaka album nauza album 10,000, lakini kwa wale ambao wanakuwa wanakuja katika show za Wasafi Festival huwa nawauzia kwa 7,000 tu basi. Na kuna watu wengine pia, unajua kuna watu wengine hawana time ya kukutana na wewe kupata ma hard copy na nini, na watumia tu email, wanafanya miamala, life goes on. Kwa hiyo African Sun ni album kubwa, ni album inayoishi, itaishi milele. Na ndio maana hata ukinunua leo, for instance, Lavalava juzi alikuwa ananiambia, da mwanangu, yaani nikaa kwenye gari yangu mwanangu, siitoi ile kwenye gari. Diamond akasema, yani naona kama ni album mpya, unajua. Kwa hiyo hicho ni nini tunachojifunza, kwamba ni vyema kufanya vitu tunavyoishi. African Sun ni maisha yako hivyo. Na ndio maana kuna watu wengine wanauliza vipi album nyingine lini? Album nyingine nilitaka kutoa mwaka huu, lakini kutokana na mambo yangu mengi, kazi nyingi, nikawa nimekosa time. Na nafikiri Mungu atajalia mwaka ujao nita drop album ya pili.
So far mauzo ya album yako yapo vipi? Since tunafahamu this year album nyingi zimetoka and yet kuna yale maneno ya kwamba album haziuzi ipasavyo, pirates wamekuwa wengi and stuff like that, kwa hivyo wanarudisha maendeleo nyuma and such. Kwa upande wako imekaa vipi?
Kwangu mimi binafsi, mauzo ni makubwa kwa sababu unajua mimi navyouza album ni tofauti sana na watu wengine. Mimi mtu mmoja, kwa mfano juzi kuna mtu amenunua album yangu kwa 200,000. Yuko Sweden. Amefanya tu muamala, nimemtumia email kanunua album. So you can imagine katika 200,000 hizo niko, yani 200,000 moja ni nakala ngapi? Lakini mimi sihesabu hivyo. Kwa hiyo kuna watu wananunua nakala kama nakala, lakini kuna wengine mtu ananunua tu anatoa 50,000, ananunua album kopi moja, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana na kinanipa moyo na nguvu ya kufanya album nyingine kali ili niweze kupiga hela nyingi zaidi, kwa sababu mwisho wa siku unajua tabia hela, hata iwe hela ngapi. Leo hii unaweza ukaona hata milioni 5, ukiipata unaona sio kitu, unatamani 10, mwisho wa siku unatamani hela mpaka mwisho. Yeah, it's like that.
And I have to say, nyimbo 20 kwenye album sio kitu kidogo, you know? Ni kitu kikubwa ukizingatia ni real hip hop, muziki ambao unasemekana kuwa hauna soko kwa hapa Tanzania. Kutokana na hayo maneno, umepata wapi nguvu ya kuweza kurekodi ngoma 20 za kwenye album yako?
Unajua hamna kuwaza, yani hata sije kuwaza kwamba inakuwaje, labda kwa nini sidundulize dunduliza hizi nikazigawa hii nyingine nikafanya kwenye album nyingine. No, naamini hata kesho naweza nikaandika nyimbo hata 100 kali, ni uwezo tu. Kwa sababu na uwezo, sina mashaka, sina wasiwasi.